Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imethibitisha mtu mmoja kukamatwa kwa kuhusishwa na vifurushi vya mabomu dhidi ya wakosoaji wa Rais Trump. Serikali ya hapo Uingereza yaomba msamaha kwa watu waliotakiwa kupima asili nasaba zao kuthibitisha kuwa wanaweza kuishi nchini humo. Maelfu ya watu wa rika tofauti wakusanyika katika mji mmoja nchini Nigeria ambapo ni maarufu kwa kuzaliwa watoto pacha.
Viongozi wakutana huku mvutano ukiendelea juu ya mashindano mapya. Shirikisho la soka duniani FIFA la kubaliana kujadili zaidi mapendekezo ya kuanzisha kombe la dunia la vilabu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wizara ya Sheria ya Marekani imethibitisha kuwa mtu mmoja amekamatwa kuhusika na utumiaji wa vifurushi vya mabomu kwa wakosoaji mashuhuri wa Rais Trump. Mshukiwa huyo inasemekana alikamatwa huko Florida. Maafisa wa serikali wanasema wanaamini baadhi ya vifurushi vya mabomu hayo vilitokea Florida. Mchezaji wa filamu Robert De Niro na makamu wa zamani wa Rais Joe Biden ndio waliolengwa hivi karibuni. Chama Omar Batata ana maelezo zaidi.
Mawakala wa upelelezi pamoja na kikosi cha kutegua mabomu na mbwa wamekuwa wanayasaka mabohari ya posta katika jitihada za kumtafuta mtu aliyetuma mabomu. Upelelezi wao mpaka hivi sasa unaonyesha vifurushi hivyo vya mabomu inawezekana vilitokea Miami, Florida. Mabomu yote yalizuiliwa kabla ya kufika kwa watu waliokusudiwa. Katika kampeni ya uchaguzi siku ya Alhamis, Rais Trump alisema vitendo vya ghasia za kisiasa ni vitendo vinavyopiga vita demokrasia, lakini baadhi ya matamshi yake makali yaliyokusudia waandishi wa habari.
As part of a larger national effort to bridge our divide.
Kama sehemu mojawapo kubwa ya jitihada za taifa za kuziba migawanyiko na kuwaweka watu pamoja, vyombo vya habari navyo vinawajibika kuonyesha tabia njema na kukomesha uhasama usiokwisha na mashambulio mabaya ya mara kwa mara na taarifa za uongo.
Rais alizikana lawama binafsi dhidi yake. Mmojawapo wa watu waliokusudiwa mabomu hayo, makamu wa rais wa zamani Joe Biden, aliingilia kati akivitetea vyombo vya habari akisema kuwa vyombo hivyo sio adui ya watu.
We're Americans before we're Democrats or Republicans or independents.
Sisi ni Wamarekani kabla hata ya kuwa Democrats au Republicans au wale wasiofungamana na upande wowote ule.
And ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana, vyombo vya habari siyo adui ya watu.
the press.
Kwa vile hakuna hata bomu moja lililoripuka, shirika la upelelezi FBI limekusanya ushahidi unaohitajika na mahakama ili kusaidia kuwasaka na kuwapata wale wote waliohusika na utumaji wa mabomu hayo. Ingawa hakuna mtu aliyejeruhiwa, matukio ya siku mbili zilizopita yameonyesha Marekani imefika ukingoni kabla ya kufanyika chaguzi muhimu za wabunge. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekuwa na mazungumzo na Sultan Qaboos wa Oman mjini Muscat. Hii ni ziara ya kwanza Waziri Mkuu wa Israel nchini humo tangu mwaka 1996. Oman haina uhusiano wa kibalozi na Israel. Ofisi ya Netanyahu na kituo cha taifa cha TV cha Oman kimesema viongozi hao wawili wamejadili amani ya Mashariki ya Kati na masuala mengine. Ziara hiyo imetangazwa baada ya Netanyahu kurejea Israel. Mchumba wa mwandishi wa habari wa Saudia aliyeuawa Jamal Khashoggi amesema haamini kama Marekani kweli inajaribu kutafuta ukweli wa jambo hilo. Katika mahojiano na kituo cha TV cha Uturuki, Hatice Cengiz akizungumza kwa masikitiko makubwa ameelezea jinsi alivyoweweseka pale Bwana Khashoggi aliposhindwa kurejea nje ya ubalozi wa Saudia mjini Istanbul. Mvua kubwa imesababisha mafuriko katika eneo la pwani ya Kenya. Watu kadhaa wanadhaniwa kufariki dunia katika eneo la Malindi baada ya jengo moja lilokuwa likijengwa kuporomoka. Idara ya hali ya hewa imeonya kuwepo kwa mafuriko zaidi katika kaunti 5 kwenye mwambao wa Kenya.
Serikali hapo Uingereza imeomba msamaha kwa watu ambao waliambiwa kimakosa wanatakiwa kuchukuliwa vipimo vya asidi nasaba, yani DNA, ili ithibitishwe kuwa wana haki ya kuishi hapa Uingereza. Waziri wa mambo ya uhamiaji wa Uingereza Sajid Javid amesema kuwa baadhi ya ndugu wa raia wa Afghanistan ambao wameajiriwa na serikali ya hapa na Gurkhas ni miongoni mwa watu 400 walioathiriwa miaka ya hivi karibuni. Dina Gahamanyi anaarifu zaidi.
Wamezaliwa na hata kukulia Uingereza na wanamiliki hata pasipoti za Uingereza kuthibitisha hilo. Lakini Andrew mwenye umri wa miaka 60, baba yake Tran ambaye aliachana na mama yake, aliamrishwa na Wizara ya Mambo ya Ndani kimakosa kuthibitisha utambulisho wa mwanaye.
Hujui ni wapi? Inanikera kusema ukweli na inanikanganya sana.
Ghafla Andrew akawa hana utaifa. Mamia ya barua rasmi yalitumwa katika kipindi cha miaka 3 iliyopita zisizo za kisheria zikidai ushahidi wa asili nasaba na utambulisho. Miaka 10 iliyopita wanajeshi wa zamani wa Uingereza wa Gurkha walishinda haki ya kuishi Uingereza, na msamaha wa serikali ya Uingereza hauna maana.
Hakuna yoyote aliyepaswa kudaiwa atoe ushahidi wa vinasaba na yeyote asingepaswa kulipa faini kwa kutotoa. Ningependa kuomba radhi wa Gurkha na wa Afghanistan walioathiriwa.
Wabunge wa Uingereza walikuwa wameambiwa mara 4 kwamba hapakuwa na sharti la kutoa asidi nasaba kwa wenye kesi za uhamiaji. Haikuwa kweli. Nchini Afghanistan, wakalimani waliokuwa wakifanyia kazi jeshi la Uingereza pia walipewa kibali cha kuishi Uingereza na familia zao zilipokea vibali hivyo bila idhini rasmi ya mamlaka. Mzozo huu umeibua kumbukumbu za hivi karibuni za sakata la Windrush, ambapo utambulisho wa wahamiaji ambao wamekuwa wakiishi Uingereza kwa nusu karne na zaidi ulihojiwa na haki yao ya kisheria ya kuishi kukataliwa. Sakata hii mpya imeiacha Uingereza ikikabiliwa na maswali zaidi. Dina Gahamanyi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Donald Trump amethibitisha kukamatwa kwa mshukiwa mkuu katika sakata la kutumwa kwa mabomu dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa nchini Marekani. Mamlaka zinasema mshukiwa huyo ni Cesar Sayoc, mfuasi wa chama cha Republican. Serikali ya Uingereza imewaomba radhi watu ambao waliambiwa kimakosa wanatakiwa kuchukuliwa vipimo vya asidi nasaba ili kuthibitisha iwapo wana haki ya kuishi Uingereza au la. Katika nchi nyingi zilizoendelea, suala la kuhifadhi historia ya masuala mbalimbali na hata watu mashuhuri huzingatiwa kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, kwa upande wa Afrika jambo hilo halifanywi kwa kiasi kikubwa. Hii ni kwa mujibu wa mmoja wa wasomi wakubwa anayefanya shughuli zake nchini Marekani, Profesa Ndirangu Wachanga, ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Wisconsin. Ameamua kulivalia njuga suala hili na kujaribu kuhakikisha maisha ya watu mashuhuri wa Afrika yanakumbukwa. Moja ya kazi za Profesa Wachanga ni kuandika wasifu wa Profesa Ali Mazrui. Profesa Wachanga yuko hapa London kwa ajili ya kuonyesha filamu kuhusu wasifu wa mwandishi nguli wa vitabu barani Afrika, Ngugi wa Thiong'o. Karibu sana, nilitaka kukosea hapo kidogo. Karibu sana Profesa Dr. Wachanga. Nini kilikuchochea kuandika wasifu, kutengeneza filamu kuhusu Waafrika hawa?
Mwanzo hongera kwa kunikaribisha kwenye studio zenu. Kilichonitolea msukumo wa kufanya kazi hizi ni kwa sababu niliangalia kuwa maisha ya wasomi hawa ni historia, ni mojawapo ya wasifu wa nchi zetu za Kiafrika na zinachangia sana katika kutengeneza kumbukumbu za jamii yetu. Na tunavyojua, kumbukumbu za jamii yoyote husaidia jamii husika kuepuka makosa ambayo yamefanyika ya kihistoria, na pia inasaidia katika kujenga kwenye miundo misingi ambayo imeleta manufaa. Na ukitizama kwa mfano kazi ya Ngugi, Micere Mugo, Ali Mazrui, wamekuwa wakitupatia njia ama kutuelekeza kutafuta suluhisho baadhi ya kwenye changamoto ambazo tumezipata tangu tupate uhuru na kuendelea.
Najua umealikwa hapa kwenye chuo cha LSE ambacho ni chuo maarufu sana mashuhuri hapa duniani.
Katika bara la Afrika unapata mialiko kama hii kuzungumzia wasifu wa watu kama hawa?
Nimeweza kupata, lakini ni nadra. Nakumbuka mwaka wa 2016 nilialikwa kwenye chuo kikuu cha Afrika Kusini, na nilikuwa nimealikwa pale kuzungumzia kuhusu wasifu wa Mwalimu Micere Mugo ambaye ni johari kwenye historia ya Afrika, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa dean katika chuo chochote kwenye bara la Afrika, na ameendelea kuwatia moyo na kuwapa nguvu hasa wanafunzi wake katika kuandika, na mama ambaye ukiangalia maisha yake ni maisha yenye uadilifu.
Kwa nini unahisi ni nadra sana kwa bara la Afrika kuenzi watu kama hao?
Tumekuwa tukiiga ama tumekuwa tukipewa mifano kutoka nchi zingine ambazo sio nchi zetu, na nafikiri la muhimu ni sisi wenyewe tuanze kuzisaka ama kusaka johari ambazo ziko kwenye bara letu, sio tu kuwatia moyo na kuwapa changamoto watoto na wengine ambao ni kizazi kidogo, ili wenyewe waanze kutafuta johari kwenye jamii zetu, kwa sababu jamii yoyote ambayo haina kumbukumbu bila shaka itaendelea kufanya makosa ya kihistoria.
Shukran sana, karibu tena tena na tena Dr. Ndirangu Wachanga huyo kutoka Marekani, Wisconsin. Maelfu ya wafuasi wa upinzani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameandamana mjini Kinshasa pamoja na miji mingine kupinga matumizi ya mashine za kielektroniki za kupigia kura. Waandamanaji hao wana wasiwasi kuwa mashine hizo pamoja na orodha zisizoaminika za upigaji kura zitatumika kufanya udanganyifu kwenye uchaguzi. Wagombea wawili wakuu wa upinzani wamezuiwa kushiriki kwenye uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi Disemba mwaka huu. Serikali ya Rais Joseph Kabila imeruhusu maandamano ya leo, hatua ambayo imeshangaza wengi. Lakini duru zinasema askari wa usalama wamesambazwa kwa wingi katika miji yote mikubwa. Maandamano ya kupinga uchaguzi katika siku nyingine yamekuwa yakibanwa kwa kutumia nguvu. Maandamano katika mji wa Lubumbashi ambao ni ngome ya upinzani, maandamano huko yamezuiwa. Na basi kuzungumzia zaidi kuhusiana na suala hilo naungana na mkuu wa idhaa ya Maziwa Makuu hapa BBC, Ali Mugenzi. Ali, nini hasa mzozo? Maanake uchaguzi bado tayari upinzani unapiga kelele.
Mzozo kama ulivyosema ni kwamba hizi mashine za electronic, viongozi wa hivi vyama wanasema kwamba haziaminiki. Katumbi anasema kwamba hazijatumika mahali popote duniani, itakuwa ni mara ya kwanza kutumika Kongo, kwa hiyo hawana imani nayo. Alafu kuna madai ambao wanatoa kwamba kuna wapiga kura ambao wamesajiliwa na kamati ya tume ya kupiga kura, lakini hawakuchukuliwa alama za vidole. Kwa hiyo wanasema kwamba kwa vyote vile hawaamini kwamba hizi mashine zitakuwa ni halali, pamoja na kwamba wataalamu wanasema ni nzuri kutoka Korea, lakini wenyewe hawaamini kwamba zitatumika vizuri katika uchaguzi huu. Inaweza kutokea hali ya kuiba kura.
Shukran sana. Ni mkuu wa idhaa ya Maziwa Makuu Ali Mugenzi, asante kwa ufafanuzi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja viwanjani na Dai Yusuf. Karibu Dai.
Asante sana Zuhra. Shirikisho la soka duniani FIFA limeteua jopo litakalochunguza pendekezo la Rais Gianni Infantino kuanzisha kombe lipya la dunia la vilabu vya soka katika juhudi za kuepuka mzozo na shirikisho la soka Ulaya UEFA. Baraza la FIFA ambalo linakutana mjini Kigali nchini Rwanda limeshindwa kuafikiana juu ya mipango ya kuanzisha kombe la dunia la mataifa bora na pia mfumo mpya wa kombe la dunia la vilabu bingwa. UEFA imekuwa ikipinga kwa kauli kali mipango hiyo ambayo kwanza yalitolewa mwezi Mei na hivyo kutishia kuleta mpasuko katika usimamizi wa soka kimataifa. Kwa mujibu wa Infantino, tayari amepata wafadhili watakaowekeza zaidi ya dola bilioni 25, japo amekataa kuwataja wawekezaji hao kina nani. Hata hivyo, kikao hicho cha leo kimekubaliana kuongeza fedha kwa ajili ya kuimarisha soka ya wanawake.
We've taken the decision to set up a task force to
Tumeamua kuunda jopo ili kujadili mashindano haya ambayo yamezua hisia tofauti katika sehemu mbalimbali duniani. Kunao wanaokubaliana nayo, wengine wamekataa, lakini ni jambo la kawaida kabisa kuwa na watu wenye maoni tofauti. Lakini hatukuwa tumewasilisha mapendekezo rasmi kutolewa majibu leo.
We had not presented any concrete proposal for this.
Meneja wa Manchester United Jose Mourinho anasema kwamba hana uhakika juu ya kuongezwa mkataba wa kipa wake David De Gea, japo anasisitiza kwamba hilo halimkoseshi usingizi. Mwezi Agosti, United walikuwa na uhakika kwamba De Gea atasaini mkataba mwingine kuongeza muda wake nao. Kwa sasa anamaliza dili yake msimu ujao, lakini wanao uwezo wa kumwongezea hadi mwaka 2020. Mourinho amenukuliwa akisema katika vyombo vya habari kwamba iwapo Man U inataka kujiimarisha zaidi na sio kuzorota, basi ni muhimu sana kumpa De Gea mkataba mwingine. Kipa huyo wa miaka 27 alitajwa kuwa mchezaji bora wa klabu hiyo mwaka huu, ikiwa ni mara yake ya nne. Baadhi ya mechi nyingi Ulaya baada ya imemalizika sasa, mtanange unarudi England mwishoni mwa wiki. Liverpool wameambiwa kwamba hawataweza kumtumia Naby Keita katika mechi yao ya Jumamosi dhidi ya Cardiff City. Bado anauguza jeraha la mguu alilopata wakati wa mechi ya Guinea ya kutafuta kufuzu kombe la taifa bingwa Afrika. Mshambuliaji wa Leicester City Jamie Vardy pia anatiliwa shaka iwapo ataweza kucheza wanapokutana na West Ham kutokana na malalamiko ya maumivu ya tumbo. Meneja wao anasema kwamba sasa ndio ana kazi Claude Puel ambaye anafikisha mwaka mmoja naye wiki hii tangu ajiunge na klabu hiyo. Alama 7 kati ya mechi 9 kwa West Ham ndio matokeo mabaya zaidi tangu mwaka 2010-11 waliomaliza chini kwenye jedwali. Jumapili Burnley wanamkaribisha tena uwanjani Robbie Brady tangu Disemba iliyopita alipopata jeraha baya la goti. Chelsea ambao watakuwa ugenini kwao hawana uhakika wa kumtumia mshambuliaji nyota wao Eden Hazard. Na ni hayo katika michezo. Nirudishe kwako Zuhura.
Shukran sana Dayo Yusuf, naona ume nani kidogo hapo. Mtu anayekwea majumba marefu maarufu kama French Spiderman amekamatwa baada ya kupanda moja ya jumba refu mjini London. Polisi walifunga barabara karibu na eneo la soko la hisa la London wakati Alain Robert mwenye umri wa miaka 56 alipokuwa anapanda jumba linalojulikana kama Salesforce Tower kwa nje, ambalo pia hujulikana kama Heron Tower. Waziri 50 na taarifa zaidi.
Haupati tabu kutambua kwa nini anaitwa Spiderman. Alain Robert akiwa kwenye shughuli zake za kupanda juu ya moja ya jumba refu mjini London. Hakuwa na mavazi salama wala kamba. Alikuwa na chaki na glovu nyepesi wakati akipanda jengo lenye urefu wa mita 202. Magari yalielekezwa kwingine na wafanyakazi kutoka nje ya ofisi zao ili kutizama tukio hilo katika mji wa London.
Crazy. I work in that building.
Inastaajabisha. Nafanya kazi kwenye hili jumba. Tulikuwa tunaangalia nje ya dirisha, mara tukaona kile polisi wanafanya, tukashangaa. Halafu nikatoka nje, ndio nikamwona mtu anapanda juu ya jengo. Inashtusha, lakini napenda mambo kama haya.
I just saw all these people standing here looking up there.
Nimeona hawa watu wote wamesimama wanaangalia juu. Kwa hiyo sikufahamu nini kinaendelea. Mtu mmoja akaniambia jamaa anapanda jumba kwa nje bila usaidizi wowote. Ndiyo nikaona. Inashangaza kuona tukio kama hili. Ni jasiri kweli, lakini nafikiri unahitaji wazimu kiasi.
Jamaa huyo aliyekuwa akikwea sehemu za milima alianza kupanda majumba marefu katika miaka ya 90. Inasemekana kuwa amepanda majumba marefu takriban mara 160, ikiwemo jengo refu zaidi duniani Burj Al Khalifa huko Dubai. Ilimchukua dakika 40 kupanda hadi kileleni mwa jengo hili, lakini sio kila mtu aliyeridhishwa na hatua hii. Polisi walimkamata kwa kosa la kuleta usumbufu kwa umma. Wanasema vimbwanga hivi vya Robert vilitoa maafisa wa dharura katika kazi zao za msingi, na pia ilikuwa ni hatari kwa watu waliokuwa ndani na nje ya jengo hili wakati huo. Ujumbe kutoka kwa maafisa hawa ulikuwa wazi kabisa: usifanye jambo kama hili bila kutuhusisha sisi. Wazir 50, BBC.
Na sasa tuzungumzie mapacha. Mimi mwenyewe binafsi natamani ningekuwa na pacha, lakini hayo tu yawache, kwa sababu maelfu ya watu kutoka rika mbalimbali wamekusanyika kwenye mji mmoja nchini Nigeria ulio maarufu sana kwa kuzaa watoto pacha. Mji wa Igbo Ora uliopo kwenye jimbo la Oyo wamekuwa na tamasha la mapacha na sasa wana matumaini kuwa eneo hilo litakuwa maalum kwa utalii wa mapacha duniani. Alex Muridhi anaeleza zaidi.
Wawili kwa wawili wanacheza katika kinachoaminiwa kuwa sherehe kubwa zaidi ya mapacha barani Afrika. Hafla hii ya mapacha imefanyika katika mji wa Igbora, jimbo la Oyo, kusini magharibi mwa Nigeria. Naamini usiamini, mapacha 2034 walihudhuria, wakiwemo pacha watatu na hata wanne. Baadhi wanaamini kuwa jimbo la Oyo ni kitovu cha mapacha duniani na sasa wanataka kuandika historia.
What we need to do as a people.
Tunachohitaji kufanya kama jamii ni kuvuna kile Mwenyezi Mungu ametujalia, tuweze kunufaika nayo, tuimarishe kabisa na kuipa usaidizi unaohitajika na ufadhili ili kujenga kama kivutio cha utalii. Lakini leo naamini pia tumeweza kuandikisha historia katika jimbo la Oyo. Naamini tunayo idadi kubwa zaidi ya mapacha duniani.
Hakuna takwimu rasmi, lakini kuna utafiti uliofanywa na daktari mmoja wa mtaalamu wa mambo ya uzazi nchini Uingereza, Patrick Nylander. Utafiti huo ulifanywa kusini magharibi mwa Nigeria na ulionyesha kuwa kati ya kila watoto 1000 wanaozaliwa kuna mapacha 45 hadi 50. Haijabainika wazi nini kinasababisha hili, lakini kujifungua mapacha au zaidi ni jambo linalosherekewa hapa sana na kuchukuliwa kama zawadi kutoka kwa Mungu.
Tunawachezea watu sana na kuwapumbaza. Mara nyingi tunapenda kucheza pamoja.
Mmoja wetu akiwa mgonjwa, bila shaka na mwenzake pia atakuwa mgonjwa. Iwapo mmoja atakwenda mbali na pacha wake, kuna uwezekano basi watakuwa wagonjwa.
Jamii hii inaamini kuwa ulaji wa mhogo unasaidia katika kupata mapacha, japo hakuna ushahidi. Lakini kwa sasa, iwe ni mhogo au supu ya mabenda, wakazi wa jimbo la Oyo wanatumai baraka zao zitamiminika maradufu pia. Alex Mureithi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tumewauliza, je, kuna imani gani labda wengine wanaamini kila kitu fulani ndio unazaa mapacha. Tunaanza naye Abdallah Said wa Kigamboni, Dar es Salaam, anasema ukila ndizi mbivu zilizogandana kuna hatari ya kuzaa mapacha, lakini mke wangu kashakula karibu mikungu 6 mpaka leo patupu, kajitahidi lakini ndo hivyo. Kibe Gustave Ubatu wa Kigoma anasema do, siamini kama inatokana na chakula. Mimi ninavyojua ni mpango wa Mungu na hasa ni kutokana na mbegu za kiume. Mie nina zao mbili, ya kwanza ni mapacha. Mke wangu anapendelea sana kula dagaa wabichi, kwa hiyo labda imesaidia. Na Silvery Joseph Koro anasema mihogo na nyanya chungu. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Naam, basi kwa habari hizo hatuna cha ziada, lakini tulikuwa tunawaza kuhusu mapacha eh?
Itabidi tuache hapa tutafute.
Wewe una mapacha?
Mimi sina, lakini nawatamani
Huna pacha? Kwenye familia yenu kuna mapacha?
wapo.
Wapo eh? Ah, hata mie wapo.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, sitaki mambo yako ya mapacha kwa sababu tunakuja. Tuonane basi wiki ijayo, masalama.
Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono na weekend njema.
Angalau tuwe mapacha basi.
Tumeambiwa na dakika nzima.
Alikuwa anasema kuna dakika nzima.
Ehe, ndo maana.